Bwana apewe sifa. Unapomwona mtu anaitwa Musa, alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Mtu anapata kibali cha kuongea na Mungu uso kwa uso, ni mtu amefunga. Ukisoma Biblia inasema alikaa siku 40. Bwana apewe sifa. Yesu tunayemjua kabla hajaanza huduma akasema siwezi, yani siwezi, sitafanya kwa ubora, ngoja niingie mlimani. Akaingia siku 40. Biblia inasema alivyorudi alirudi kwa nguvu, alafu sifa zake zikaenea. Bwana apewe sifa. Hebu tuangalie andiko, nifunulie Luka 4 mstari wa kwanza na mwingine asome mstari wa 14. 14 hiyo. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Bwana apewe sifa. Unaona nguvu ya kufunga na kuomba? Yaani alivyorudi mwanaume ametua tu, watu wakaanza kumtambua, sifa zake zikaanza kuenea. Kuna mtu anaitwa, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Sasa believe me kwamba unaoona leo wote maarufu, unaosema wao ni maarufu, kuna sacrifice ambao walifanya. Sasa wewe leo ukiona unasema mimi nataka niwe kama Paul Clement, niwe kama Simfuko, haujui gharama ambayo waliweka. Yesu tunayemjua kabla ya kuanza huduma yake akasema hapana, ngoja kwanza nikamtafute Mungu. Alivyorudi akarudi kwa nguvu, afu sifa zake zikaenea mji mzima. Sijui naelewa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya leo, inawezekana Tanzania ikajua kwamba kuna mtu anafanya hichi kitu, lakini pale ambapo umemjaza Mungu ndani yako, inawezekana kabisa watu wakajua. Sasa maajabu unakuta hata mtaa wako unaokaa hawajui kwamba wewe unauza duka, hawajui kwa sababu wewe ni mtupu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa eneo la kufunga na kuomba ni eneo muhimu sana la kuzingatia. Kama tunataka tumuone Mungu kwa namna ya ajabu, ili eneo tulizingatie sana, eneo la kufunga na usifunge kwa sababu ni ratiba, usiombe kwa sababu ni ratiba, fanya kwa sababu ni maisha ya kwako ambayo umejiwekea. Believe me, utaanza kumwona Mungu kwa namna ya ajabu. Utaanza kuona Mungu anafanya vitu kwa namna tofauti. Na Mungu anapokuinua juu, watu wanaanza kukuona zaidi. Bwana apewe sifa. Samahani, naomba simama hivi. Simama. Tunamwona mwimbaji wetu. Huyu nimemuona kwa sababu ni mrefu sana. Huyu mnadi kusema warefu, yeye atasimama, si ndio? Kwa sababu ni mrefu sana. Mfupi sana. Mfupi, naomba wewe usimame wewe. Wewe mwenyewe, au ni mrefu? Kaa nyuma yake. Sasa dunia inapokutazama, dunia inapokuangalia, unaona hivi? Nikiangalia hapa mimi nitakayemuona, unafikiri nitamwona? Utamwona mrefu. Si ndio? Nyuma yule pale akae mfupi zaidi ya yule. Wewe kijana, wewe. Wewe mwenyewe. Nataka mnielewe hichi kitu. Sogea tu mpenzi, wewe sogea. Huyu ameshaondoka sasa. Dunia inamwangalia tena, inaangalia nani yuko juu sasa? Inamwona nani? Huyu hapa mbele. Si unaelewa? Sasa Mungu anapokuinua unakuwa juu. Unapoanza kuinuka kuwa juu, basi jua kwamba watu wengi wanakuona sasa. Kwa sababu ulipokuwa chini, si wengi mpo chini. Kwa sababu dunia walio chini ni wengi kuliko walio juu. Niamini mimi. Walio chini ni wengi kuliko walio. Kwa hiyo kwa sababu wengi mlikuwa chini, watu walikuwa wakuoni, si wote, bwana vipi fresh? Bwana vipi, mnakutana huko mko chini huko. Sasa unapoanza kuinuka, wewe jamaa, yaani wewe unaanza kufanya hivi. Wewe unaenda wapi? Wote wanaanza kuangalia, wanaona unaenda. Kwa hiyo believe me kwamba Hata aliye mbali kule anaona kuna mtu ameraise pale. Aliye kule, mbona kuna watu wameinuka pale? Nani huyu? Sasa kama eneo hilo utakuwa huko vizuri, tutashangaa umeinuka afu umerudi pa. Bwana basi. Amen. Yaani utashangaa umeinuka pa. Afu ukirudi pa. Mnakutana tena. Vipi mwanangu, ni maisha. Sijui ilikuwa hivi. Wewe unachukulia kawaida. Bwana nimefungua M-Pesa hapo. Nashangaa nimeibiwa. Unachukulia kawaida. Kumbe wajanja walishakuwa umeinuka afu wamekuona. Wanakuwa hivyo. Bwana pesa. Hata ile kanisa letu, hata aliye mbali analiona. Si unaelewa? Tofauti na tungekuwa level na nyumba za hapa hapa kwamba tungekuwa sawa tu, yani hamna mtu ajue kama kuna kanisa. Kwa sababu ipo juu, kwa kila mtu anaona, wale. Mbona unajenga mjengo hivi? Kwanza, kwa nini huyu bishop huyu? Haiwezekani. Sasa kama tutakuwa tu tunashangaa, jamani, tunaona tu ujenzi mkubwa, hatuwezi tuweke tu hapa. Huyu bishop mnaona anasimama sasa kutoa. Naona ujenzi jamani. Huu ni mkubwa sana jamani. Mimi naona ngoja kwanza au tutajipanga tena. Kumbe mashambulizi. Anaweza tu tushushe kidogo. Au tuweke tu kawaida jamani, tusiwe na mambo mengi. Sio? Kwa hiyo ukiwa unaanza kuinuka juu, unaanza kufanya kwa ubora, ili eneo la kuwa makini. Kufunga na kuomba. Biblia inasema kwa maana haiwezekani, kwa maana haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo hayawezekani ila kwa nini? Kwa kufunga na kuomba. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunahitaji kuwa imara na sio kwa kulazimishwa. Yaani mimi hataki kulazimishwa hapa kanisani, tutakuwa na maombi jamani. Kama usipozuia, sijui nini. Sisi wenyewe nitakuwa wewe ni maisha yako kwamba mimi lazima niombe, mimi lazima nifunge. Haleluya. Yaani lazima niombe, lazima nifunge. Na lazima uwe na muda kwa sababu nikwambie kitu. Huu muda tulionao especially sisi kizazi ambacho tunakuja Gen Z. Huu muda sisi ndio muda wa kuwekeza. Kuna muda utafika kufunga masaa 12 ni ngumu. Yaani 12 unaona, nipe chai kwanza. Ila huu muda ambao unaona una nguvu ndio muda wa kwenda 3 kavu, muda wa kwenda 7. Huu muda. Sio unaelewa? Na ndio muda wa kuwekeza kwa sababu mambo unayofanya. Wengi wetu tunakuja tukiwa na matatizo, unakuwa mpole ukimkuta mpendwa na shida. Ni mpole afu mtaratibu. Akiambiwa maombi, mimi nitaingia hiyo zamu. Hiyo nitakuwepo na yenyewe. Kwa sababu gani? Ameshikwa na mashida, yaani ameshikwa na matatizo, ndio huyo sasa. Sasa haitakiwi kuwa hivyo. Sisi itakiwa kuomba. Leo amesoma kitabu Luka 18:1 anasema imetupasa kuomba siku zote wala tusikate tamaa. Na Mungu anatuambia kama yule mwanamke alikuwa akimng'ang'ania kila siku, akamng'ang'ania kila siku kupata haki yake. Biblia inasema, je, Mungu si zaidi hata wapa wale wanaomsumbua? Sasa wewe umeomba Mungu wapi? Sisi tukikuangalia tukuone kama nani? Sisi tukikuona kwamba huyu mtu ni bora kwenye ile eneo, wapi tuone? Bwana pesa, naomba tusimame. Naomba tusimame. Haleluya. Haleluya. An excellent spirit. Spirit ambayo inatusaidia kufanya vitu katika ubora. Sasa jambo hili, purpose au kusudi au kazi, wapi unataka kuwa bora? Unapomwendea Mungu lazima uende direct kwamba Mungu, mimi nataka unipe ubora kwenye eneo fulani. Kama ni mfanyabiashara, mwambie Mungu kwamba Mungu, mimi nataka niwe bora kwenye eneo la biashara. Si unaelewa? Kwenye lile eneo ambalo Mungu unataka akufanye kuwa bora. Sisi tukikutazama, sisi tukikuangalia, tunakuona kwenye hilo eneo. Kwa sababu dunia haimtambui mtu mwenye vitu vingi. Eti wewe fundi simu, wewe mchungaji, wewe dalali wa vyumba, wewe sijui unauza nguo, wewe sijui unafanya nini. Yaani una vitu vingi. Utafanya vitu katika ubora, hautafanya kitu pasipokuwa na maelekezo.
Leo wengi tunafanya vitu ambavyo hatukutakiwa kufanya. Sio kwamba ni dhambi tunavyovifanya, lakini hatukutakiwa kufanya hivyo sisi. Bwana apewe sifa. Tunafanya kazi ambazo sio za kwetu. Sio kwamba ni vibaya kufanya kazi, lakini unafanya kazi ambayo hukutakiwa kufanya. Ndio maana unashangaa, mbona mimi sitoboi? Mbona mimi sitembei? Kumbe unafanya kitu ambacho hukutakiwa kufanya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Neno ndani yako hamna. Haleluya. Haleluya. Vijana wenzangu tupo? Tujaze neno. Neno ndo foundation. Haleluya. Naomba niende haraka. Eneo la tatu. Eneo la kufunga na kuomba. Eneo la kufunga na kuomba. Mungu anapoendelea kukuongeza, Mungu anapoendelea kufanya kuwa juu, eneo hili litakuwa uwe imara sana. Eneo la kufunga na kuomba. Na kama unataka utembee na nguvu za Mungu, kama unataka uwe mtu unayebeba nguvu za Mungu, wewe jikite kwenye kufunga na kuomba. Yaani kama unataka uwe mtu ambaye unabeba nguvu za Mungu, jikite ile eneo kufunga na kuomba. Utamwona Mungu anakutumia kwenye eneo ambalo upo, utamwona Mungu anakutumia. Bwana, haleluya. Kama utakuwa mtupu, hauna neno, believe me, there is no way ambayo unaweza ukatembea mbele. Hakuna namna ambayo unaweza ukatoka mbele. Kwa hiyo weka neno ndani yako. Neno lijae kwa wingi, kwa sababu neno ndio foundation ya kila kitu. Ukijaza neno unaweza kuumba vitu vikatokea. Unaweza kuumba vitu vikawa uhalisia. Lakini ukiwa na neno ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Zaburi ya 119:9-11 anasema kijana afanyaje aisafishe njia yake? Anasema ni kutii na kulifuata neno la Mungu. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbe unapojaza neno linakusaidia usifanye dhambi. Kuna wakati unajiona, mbona mimi kila siku naanguka? Mbona kila siku narudi nyuma? Kumbe hujajaza neno. Hauna neno ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hebu tuamke tujaze neno au tuone Mungu akitutumia kwa ubora kwenye maeneo yetu. Bwana apewe sifa. Sasa kuna mahali fulani Biblia inaambia kwa habari ya Petro kumtafuta Mungu, lakini baada ya siku mbili unaacha, unaona umechoka, unaona kama hauwezi kuendelea. Mungu anatafuta mtu ambaye anasema mimi nimeamua, mimi nimejikana. Anatafuta mtu mwenye consistency ya kudumu, kwamba kila siku, kila siku. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Itoshe ulimwengu kutuona watu wa kawaida. Itoshe ulimwengu kutuona sisi hatuwezi kufanya vitu vya maana. Sasa mahusiano yetu na Mungu yakoje? Foundation na Mungu ikoje? Kuna vitu Mungu hakupi kwa sababu akiangalia mahusiano yako na yeye anasema kwa nini unimpe? Kwa nini nifanye kwa huyu? Maana akiangalia mahusiano yako anaona bado hajakaa vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa kwenye mahusiano na Mungu, jambo la kwanza, amua kwa dhati kuwa mtakatifu. Kuna kitu kinaitwa utakatifu. Kwenye mahusiano yako na Mungu kuna jambo linaloitwa utakatifu. Amua kwa dhati kuwa na maisha ya utakatifu. Bwana apewe sifa. Kinachotuua siku ya leo, maisha ya utakatifu hatuna. Tukikaa hivi tunaonana, unaweza ukasema huyu mtu wa maana, lakini ukimkuta sirini ambako mchungaji hamuoni, ambako hakuna mtu anayemwona vitu anavyofanya. Haleluya. Haleluya. Amua kwa dhati kuwa na maisha ya utakatifu. Ukishaanza kuishi maisha ya utakatifu, Mungu ataanza kuweka ajenda zake kwako. Bwana apewe sifa. Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza anasema na watu na watu hesabu hivi ya kwamba tu mawakili, tu mabalozi wa siri za Mungu, na katika huo uwakili utakatifu ndio uonekane. Biblia inasema. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo jambo la kwanza, amua kwa dhati. Unapotengeneza mahusiano yako na Mungu, amua kwa dhati kuishi maisha ya utakatifu.
Mungu hawezi akatusikia kama hatuna maisha ya utakatifu. Believe me. Believe me. Na Mungu anatupenda wote. Naweza kutoa mfano. Wote anatupenda. Ila kama hatuna maisha ya utakatifu, tutaishia kuona wengine wanafanikiwa. Tutaishia kuona wengine wanaendelea mbele, lakini sisi tutabaki kwenye viwango vile. Sisi tutabaki kwenye maisha yale kwa sababu bado hatujaamua kuishi maisha ya utakatifu. There is no way kama hatutakaa kwenye utakatifu, Mungu ataanza kuachia ajenda zake kwetu. Haleluya. Haleluya. Tunakumbuka Adam na Eva. Mungu kawafanya yeye kwa mfano wake. Lakini walipokosea, walipoenda kinyume, walipoacha maisha ya utakatifu, Mungu hakuwa na namna yote tena ya kurudi nao. Bwana apewe sifa. Hakuwa na namna yote ya kuendelea kuwa nao. Mahali ambapo aliwaweka kulikuwa kuna kila kitu, akawatoa. That is God. Kwa Mungu anatafuta watu ambao wanasema tumeamua kutembea kwenye utakatifu. Tumeamua kuishi kwenye utakatifu. Unafanya nini siri? Ukiwa peke yako nini unachochat? Ukiwa peke yako nini ambacho unafanya? Haleluya.